Wadau popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, mimi ni kukaribisha katika episodi safi sana hii hapa wanaita Vintage Shadow. Ipo YouTube kule, search kama jina la Vintage Shadow utakuwa unapata vitu vizuri. Samson ananiuliza habari za Age of Chaos. Bwana, tuko live kupitia TikTok kule. Kwa hiyo usione kama nasoma comment za wadau kupitia movie kali kabisa hii hapa wanaita Vintage Shadow. Hata pia unaweza kunifollow kule TikTok kama Wolf DJ Series ili mambo yaweze kuwa fresh, mambo yaweze kuwa bomba zaidi. Mimi ni kukaribisha baba na baba na wana wa nguvu wananipa support kule TikTok. Burudani inakuwa ya moto kweli kweli. Bana, issue ya Age of Chaos ipo tayari. Ni swala la kuweza kuiachia tu, kwa hiyo kueni pole, mambo yote yanaenda smart. Nilishia episode ya 20 na sasa inaendelea. Kwa hiyo wiki hii utaipata kupitia channel yangu ya Wolf DJ Movies, lakini sio Wolf DJ Series. Channel yangu kubwa ile nataka nifute video zote, halafu kisha tunahamishia chaneli nyingine, halafu ile kubwa tunataka tubadilishe baadhi ya vitu, manake kipato hakipatikani kwenye ile chaneli kubwa, kwa hiyo lazima tuibadilishe ili basi tuweze kupata chochote kitu. Bana, mimi nikukaribisha episode ya 17 hii hapa, twende sawa. Basi hapa ndiko ambako tulipoishia. Kijana wake alikuwa amelala.
我不困，您快。
Anasema usijali bana, mambo yote yatakuwa yako fresh tu, kuwa na usio na mashaka.
不睡了。
Asi usijali, wewe lala tu.
小伟，
Mimi kwa sasa sina usingizi, wewe.
解放前，
Unajua kabla mapinduzi hayajafanyika kuna maelekezo mengi sana ambayo nilikuweza kuwa nayo
趁这机会干点活。
na kuna nafasi nyingi sana za kuweza kufanya. Ase kapteni, maisha yatakuwa sawa tu, haina shida. Basi dogo aliweza kutolewa hapa. Kumbuka ni episodi ya 18 inaendelea, wanaita Vintage Shadow.
练的。
Sasa ni muda gani sasa ambao tunaweza tukafanya mambo yote hayo tu, mambo yetu yote haya?
睡不着，
Mimi sipati hata usingizi.
就回去。
Nahitaji angalau hata nirudi. Kama hutaki kama una usingizi tulale.
行，
Eti tulale, tuongee.
说说，
Aya, tuongee sasa, nimeamka. Tuongee.
就说说你这个人吧。
Unataka tuweze kuongea kuhusiana na nini?
这次我对你比以前
Unajua huu ndo muda ambao mimi nakujua wewe zaidi kuliko mara ya kwanza.
素质是谨慎，
Mara ya kwanza nilikuwa nakuona wewe ni mtu wa kawaida, lakini nimekuja kugundua wewe sio mtu wa kawaida.
为了够煞费苦心的，
Kuna muda ambapo unazungumza maneno yanakuwa mazuri.
精心安排，苦心，
Asa usiogope, hiyo ni mbinu ambayo mimi nipo nayo.
花钱太大手，
Anasema mbona sasa unaanza kutumia pesa nyingi sana?
节约每一个铜板。
Kuna vitu ambavyo nashindwa hata kuweza kuvielewa. Inabidi tuweze kutunza pesa.
遵循过去啊，还是国民
Nikifikiria mambo ambayo yaliweza kutokea nyuma kuhusiana na Kuomintang.
这我接受，改正啊。
Asa sikiza nikwambie, kuna vitu ambavyo unapaswa kuweza kuvipotezea.
你，我是在说我的感受。
Kwani unataka kujua namna gani ninavyojisikia? Kukwambia ukweli ni kwamba mimi nakuamini sana na
什么呀？
kwani una shida gani?
第一，你没有为难我，我知道听听你很熟，但是你没有单独行动，你没有让我为难。崔队长
Anasema kuna vitu vingi sana ambavyo katika maisha yangu naonaga ni magumu kwa sababu moja.
是出了我及时，
Captain Shui ni mtu ambaye anakuaga yuko vizuri sana.
你别打岔，
当时因为
Amenilea mimi kwa muda mrefu.
你知道爱护同志，
Unajua kuna muda ambapo mimi mwenyewe nawazaga sana. Nafikiria mara mbili mbili.
很感动。但是让我最感动的是，你没有让我开枪，这点很重要。这说明你心里有任务，说明你对任务的忠诚。
Kikweli kabisa ni ngumu sana kuweza kujua kwamba huyu mtu ni sahihi au mtu sio sahihi. Kwa macho ya kawaida ni ngumu sana kuweza kuelewa. Binti anaongea maneno mazito. Asi jamani, mimi nalala, nalala, nalala. Binti kaongea maneno ya uchungu mpaka mwamba mwenyewe kashindwa kuvumilia.
没想到明天
Sikutegemea kama kesho nitaweza kukutana na captain.
没事，你承担这个，
Asa usijali, Mimi nitachukua wajibu wote na kila kitu mimi nitakimaliza.
都是我的错。
Kwa hiyo huna haja ya kuweza kuogopa. Basi upande wa pili wa Beijing huku Captain Shui.
小魏，
Captain Shui alikuwa yuko hapa. Anasema sikiza, anapaswa kuweza kutoka mara moja. Kuna simu yote ambayo imepigwa? Chaki cheki simu bado.
点45。
Sasa hivi saa 2:45.
陈思阳啊，陈思阳啊，
Sielewi namna gani ambavyo mambo yalivyo.
你不会利用
Wala hata kuweza kuelewa sielewi.
我
Sielewi wamekufa, sielewi wako wazima.
可中了。
Katika hali kama hii. Sasa wakati akiwa anaendelea kujiuliza uliza, anashangaa kuna sauti za watu zinaikuja. Anageuka nyuma. Anashangaa ni vijana wake. Kavuta pumzi ya nguvu.
怎样？
Ase kazi imendaje?
现在汇报吧。
Ripoti nipe. Sasa wanakuja kwa ajili ya kuleta ripoti. Akapokea ripoti ambayo imeweza kuandaliwa na watu hao.
这是一条重大线索。
Sasa hii sio mbaya, tunaweza tukaanzia hapa. Kwa hiyo mmegundua kitu gani kingine?
我要为你们庆功。
Lakini kikweli kabisa natamani wapongeze tuweze kusherekea, lakini
你们为什么不打电话？
hali kama hii bado hatujaweza kuifikia. Hatuko katika hali nzuri.
脱离组织，脱离上级指挥，有多危险？
老崔，你别生气啊。
你们知道吗？为了你们，
Anasema sasa kwako, unajua kuna watu wa kiasi gani ambapo waliokuwepo,
多少人也没有合眼，
na kuna watu wengi sana ambao wametulia, ambapo sisi wenyewe ndio tunapaswa kuweza kupambana, tujue kwamba namna gani ambapo tunaweza tukaweka mambo yakawa sawa.
了多人操。
Kuna watu wanakuwa na wasiwasi, hawakai vizuri.
责任在我，我愿意接。
Anasema ndio, ni wajibu wangu mimi ambao nimekosea. Tulipaswa kuweza
报告，
kukupa taarifa, lakini hatujaweza kukupa taarifa.
我不知道有处分，
Hata mimi pia nina haki ya kuweza kupewa adhabu kwa sababu sikuweza kukupa taarifa kwa wakati.
我愿意和。
不，你们俩，
Sasa captain akasema nyie watu wawili nyie, kwa hiyo nyie sasa hivi mnaanza kuweza kuanza kushirikiana, sio?
你哥们义气，这是什么地方？
Hii ni sehemu gani ambayo nyie nimewapeni kazi?
一个整，
Sasa kazi mnawezaje kuleta hivyo?
你们严重
Mnatakiwa muweze kuwa serious kwa jambo ambalo mnalolifanya,
做深刻的检讨。
na mnatakiwa uweze kuwa makini sana.
肯定照样的是这个念头。
我们遭遇了敌情，我
Sasa anasema mimi kila kitu nitaweza kuongea naye.
任务第一。
Sielewi hata namna gani ya kuweza kujua kwamba tunafanyaje hili jambo.
等他回来，我就去找他汇报。你
Mimi nitaenda kuripoti na mambo yote yatakuwa sawa.
为什么不参加？
那件事他知道了，
Unajua anajua kila kitu kuhusiana na hili jambo.
没汇报他怎么就？
Chenzi yangu kwani ukoje siku hizi?
他肯定给天津的孙局长打过电话，
Ameshaweza kumpigia yule captain Sui.
后我来。
那你也得参加汇报。
其实我现在想的最多的是，我在这里还能待多久？
什么意思啊你？
Bana pia niko sambamba TikTok kule unaweza kunifollow mambo kwa fresh. Hasa unajua kwa sasa naonekana kama sio mtu wa maana kwa sababu Captain Shui aniamini tena.
他并不信任
Anasema huu ndo upuuzi. Ni ukweli eti. Yaani amini kabisa. Mwangalia hata lao jinsi ambavyo tulivyompelekea
我，拐弯抹角找个原因回去了。
hii ripoti. Hajapokea kwa uzuri kabisa.
哎，你思想太复杂。
Anasema unajua unafikiria sana eti.
我能想到老崔会这么想的。
Mimi nakwambia ukweli, Lao Shui sio mtu ambaye anaweza kuelewa kirahisi namna hii. Kuna haja ambayo napaswa kuweza kujua tunaiweka namna gani, kwa sababu sio jambo la kawaida, ni jambo ambalo ni gumu sana kuweza kulielewa.
我想沿着侦查会议不该说
Lazima sisi kama sisi tuweze kujua tunawekaje mambo.
侦查工作。
Lazima tuweze kujua kwamba tunafanya mpango upi ili kila kitu kiweze kuwa sawa. Binti alicheka sana.
吧，
Anasema mpuuzi eti.
陈思
Unakuwa mwoga mwoga Chen Xiao. Unajua muda mwingine anakuonaga kama mpuuzi eh? Mwamba anasema kukwambia ukweli binti hana amani. Yaani amani ya moyo wake hana. Binti kabidi asimame kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba asemi nakuamini.
阳同志，
Binti anaonyesha wazi kabisa kwamba anamwamini jamaa.
去汇报。
Anasema kapteni, hata kama asipokuamini, kwa kuwa mimi nakuamini, tutafanya kazi vizuri na mission yote tutakayofanya naamini italeta matunda.
陈思阳，你要想接受下队长的说的对吧？
谢谢。
Asante sana. Aya. Mwamba ameweza kupewa imani kwa mara ya kwanza. Sasa upande wa pili wa babe wa Kuomintang wako hapa. Sasa kumbuka Kuomintang wameshindwa kuweza kumuua Chen Xiang. Sasa sijajua kwamba itakuwaje.
去了，
Wakati kamanda wa Kuomintang yuko hapa.
找到他了吗？
Anasema vipi, mmempata? Hapana.
我真不想骂你们笨蛋，
Anasema kikweli kabisa mimi naweza nikamwambia nyinyi ni wapuuzi eti.
人都带了枪，
Yaani mmeshindwaje kubeba na mabunduki yote mmeshindwa kumkamata?
对那一带很熟，
Asa Chen Xiang anaifahamu hii sehemu vizuri kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sisi kuweza kumpata kwa wakati.
懂吗？
都怨那个三弟儿，那个女人是个疯子，我们都把陈子阳围住了，可他
Anasema kila kitu sisi tumeweza kupambana vipi, lakini hatujaweza kufanikiwa.
我早把陈子阳一
Haya ni tunashindwa hata kuweza kuelewa mheshimiwa.
那人不能动，
Hebu achana na hilo jambo.
明白了，
Lakini boss, kuna kitu ambacho tunashindwa kuweza kuelewa.
这臭娘们儿迟早是个祸。
Kuna kitu ambacho sisi wenyewe inabidi tuweze kujua tunafanya namna gani.
能杀。
老板，您的意思是用？
Au inamaanisha kwamba tufanye mbinu gani sasa tumuue Chen Xiang?
三
Kumuua Chen Xiang peke yake haisaidii.
命令。
Lakini kama mnataka,
我听说你们开枪的
anasema sikiza, nilikusikia ulimshuti wakati mnapigana.
陈在一起，
Kuna mwanamke alikuja. Anasema ndio, yule mwanamke bwana alikuwa na Chen Xiang.
这种下流语言。
Anasema sikiliza, mfuatilie huyo mwanamke tuweze kujua kwamba ni nani haswa.
三妮儿眼里不揉沙子，他不会放过他的。告诉秃子，继续盯紧
Nadhani kwamba kila kitu tutakijua.
车，盯住三妮，
Bila shaka yule mwanamke atakuwa anaitwa Sumi, ambaye namfahamu lakini sio kiundani zaidi.
找陈思阳。
Wakiwa yuko hapa, alikuja mtu alileta moja kati ya ripoti kuhusiana kwamba kuna mtu yuko hapo kwa ajili ya kutolea maelezo. Ase, mbona umerudi?
三妮儿，
Ase, kaka watatu.
三妮儿她跑了。
Kaka watatu amekimbia. Nini kinachoendelea?
三妮房间亮着灯，
Anasema ameweza kukimbia.
看了看，
Nilienda asubuhi ya leo sijamkuta.
可是
Nimekuta tu mlango umejifunga na ameweza kujua. Sasa hii ni pigo lingine tena.
回去继续给我盯着。
Lazima tuweze kujua kwamba mpango tunaumaliza vipi na namna gani ambavyo jambo linaweza likaisha kwa haraka namna hii. Kwa sababu sio kitu ambacho tunaweza tukakizungumza kiurahisi na tukakimaliza kiurahisi namna hii.
又是周末。
Sasa huku mambo yanakuwa ndivyo yalivyo. Hii Hapa ilikuwa episodi ya 18 katika mashine bomba kabisa wanaita Vintage Shadow. Nipo sambamba na wadau wengine kibao kutoka Tanzania, lakini kumbuka hii mashine inatoka pale Kariakoo. Siku ya Jumatatu ndo mashine inatoka safi zaidi, nikiwa sambamba na Red Round sauti za wafalme, tukiwa nazidi kuhakikisha burudani unaipata kwa wakati popote ulipo Tanzania nzima. Bwana, kupitia Red Round sauti za wafalme unaipata hii Tanzania nzima. Nami nikwambie twende sawa. Burudani ndo mpango mzima, burudani ndo habari ya town, na mimi nakwambia twende sawa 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 sawa. Hakuna shida, hakuna shaka, hakuna tatizo, hakuna wasiwasi. Mambo mazuri ndo kama haya yanazidi kuendelea. Kama kawaida nikukaribisha katika episodi inayofuata ya 19, 17 inaisha, 18 inaisha hapa. Bye bye for now.